Unajisikiaje kwa tukio lililotokea kwa mimi? Unajisikiaje wewe kuona mke wangu amepoteza maisha kwa ajili yako wewe?
Kaka, hebu punguza kwanza jazba. Ulimleta mkeo hospitali ili atibiwe. Mimi kama nesi nimefanya kazi yangu yote, nimemwachia daktari. Amempa huduma. Na kisha mke wako amefariki. Unasemaje kuwa sasa tumemuua mgonjwa?
Unajisikia kuzungumza kweli wewe? Unajisikia? Ha? Nilikwambia nesi nisaidie, sina hela. Umeniweka shilingi 15,000, nimekwambia sina. Nimeshindwa kutoa shilingi 15,000. Unakwenda kusababisha kifo cha mke wangu?
Kaka, hiyo 15,000 tumekupa control number kalipie. Hiyo 15,000 tujaweka sisi mfukoni. Na mkeo tumempa huduma.
Hey, shut up. Shut up. Unaonekana ni mwanasiasa mzuri sana eh? Mbali ya kuwa nesi unafunzwa na siasa, si ndio? Uje utupangilie sisi wenye matatizo yetu eh? Watu hali ya chini hatuna pesa, si ndio? Mke wangu amefariki sasa. Wewe unaweza kuchukua nafasi ya mke wangu mimi? Unaweza kuchukua nafasi ya mke wangu wewe? Unaweza kweli? Ha?
Hivi kuna nini hapa? Mbona makelele makelele hapa?
Naongea na huyu muuaji. Amesababisha kifo cha mke wangu. Afu anajiita nesi. Nesi gani una huruma wewe? Nesi gani wewe?
Sikiliza nikwambie. Hapa sio hospitali. Ha mipango ya hospitali, nenda huko hospitali huko. Sio hapa, hapa ni nyumbani. Nielewe.
Sikiliza mzee. Hujui naumia kiasi gani? Huyu ni muuaji. Amemuua mke wangu kwa makusudi kwa kukosa shilingi 15,000. Nimekosa 15,000 muua mke wangu kweli?
Wewe una pego unamfuata hapa? Kwani huyu ndio aliyomloga? Au vipi? Mtu akiumwa akizidiwa ndio hivyo. Hebu ingia ndani wewe. Ingia ndani. Nakwambia nenda kule. Hapa sio hospitali, hapa ni nyumbani.
Nesi utalipa hii.
Alipe nani?
Okay. Najua tunaishi hapa.
Nenda.
Nimemleta mgonjwa wangu, sina pesa, hali ngumu, anaachwa hadi Mungu anamchukua. Sijapenda ni maisha tu, hizo pesa ningelipa tu, amekufa bila ya utu, mmeridhika, mmezidisha tamaa, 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 tamaa.
Tamaa kapoteza uhai mke wangu kwa ajili ya 15,000. Nesi anaweza kukarudisha uhai wa mke wangu. Nesi. Ah, jirani yangu. Ha, vipi?
Safi tu jirani, za kwako?
Nzuri. Mimi ndio nataka kutoka sasa. Naenda kwenye mihangaiko kidogo. Ila napenda kukushauri kitu kimoja.
Ndio.
Uwe makini sana na yule jamaa aliyokuja siku ile hapa. Kwa sababu anaonekana na hasira. Singekuwepo siku ile hapa, tungeongea mambo mengine hapo leo.
Kweli kabisa kaka yangu. Yaani kama ile siku singekuwepo hapa nyumbani. Yaani sijui ningepigwa, sijui ningechomwa visu, sijui ningefanyaje. Yaani nachomshukuru Mungu ulikuwepo ndani yangu unisaidia sana jirani.
Ah, mimi nilikuwepo nimelala. Sasa nikasikia wewe nini? Nikaona ngoja nitoke. Sasa cha kufanya sasa, kwa sababu huyu mtu uwe makini na kutetea maisha yako. Kwanza ukaripoti kwa serikali za mitaa, hata polisi ukatoe taarifa. Alafu kingine uwe, yani unapotembea uwe makini sana. Hata mtu kutaka urafiki haraka haraka, ina maana anaweza akatumia watu wengine, kwa sababu si unamjua. Sawa sherehe jirani yangu.
Sawa kakaangu, nashukuru sana. Shukrani.
Mimi naenda.
Sawa, wewe ni safari njema.
Haya, baadaye.
Haya.
Inauma kisa pesa mtu afe. Inauma vipi madokta msitete. Inauma utu nyuma fedha mbele. Inauma vuta picha ifundo wewe. Nimemleta mgonjwa wangu, sina pesa, hali ngumu, anaachwa hadi Mungu anamchukua. Sijapenda ni maisha tu, hizo pesa ningelipa.
Karibu kaka.
Yaani mmekaa mnakula kabisa huko inaingia tumboni kwenu, si ndio? Hata huruma hamkuwa nayo. Wewe unakula chakula unashiba kabisa, hali ya kuwa umesababisha matatizo ya familia yangu mimi.
Samahani kaka, amekufanyia nini huyu?
Wewe nesi, umenipatia jeraha kubwa sana kwenye moyo wangu mimi. 15,000 inakushinda kwa maisha mke wangu mimi. 15,000.
Tusikilize kaka. Samahani, punguza jazba kidogo. Shida sio 15,000. Sisi tu tunafanya ule wajibu wetu kama kazi, lakini kumponyesha mgonjwa ni Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga, sio sisi. Sisi tunafanya tu kazi yetu. Kuna mtu amelipa milioni 3 na mgonjwa wake amefariki, sembuse ni 15,000. Kuna milioni 3 imelipa, lakini mtu amefariki, sembuse ni 15,000.
Nisikilize kwa makini sana, nisikilize. Nitakuja kibao sasa, nisikilize. Wewe si ndio dokta?
Ndio.
Nimepoteza mke wangu leo. Na nyinyi ndio sababu ya makoti yenu nimevaa haya. Kama watu wana maana sana nyinyi. Nani anaweza akarudisha uhai wa mke wangu?
Hatuwezi kurudisha uhai wa mke wako kaka. Leo kuna mgonjwa amekuja, amelipia bili ya milioni 3. Sembuse wewe ni 15,000. Sisi tunafanya tu kazi yetu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Ni shilingi ngapi? Sikiliza, hiki chakula ni shilingi ngapi?
Chakula hapa kinahusiana na nini?
Yaani mmevaa makoti kama watu wa maana. Alafu mke wangu anakufa mbele ya mikono ya nesi wako. Mnasuka manywele marefu marefu haya.
Kaka, tunakuheshimu sana.
Nifanye nini?
Tunakuheshimu sana.
Utanifanya nini?
Tupo nje ya kazi.
Utanifanya nini? Sikiliza. Nina hasira. Na nyinyi wavaa makoti. Na mtailipa hii.
Sawa kaka, tumekuelewa.
Wewe si ndo daktari?
Ndio.
Wewe si ndo daktari?
Ndio.
I promise you. Na kuahidi utalipa.
Sawa kaka. Hebu tulia kwanza.
Nimemleta mgonjwa wangu, sina pesa, hali ngumu, anaachwa hadi Mungu anamchukua. Sijapenda ni maisha tu, hizo pesa ningelipa tu, amekufa bila ya utu, mmeridhika.
Yaani shoga yangu wewe. Nini? Mambo. Poa shoga yangu wewe.
Fresh popo.
Yaani shoga yangu wewe. Yaani hapa nilipo sina nguvu hata kidogo. Yaani mwenzio na majanga hivi.
Majanga gani tena?
Rafiki yangu. Yaani janga nililonalo babu kubwa. Yaani hao mengine ya nyuma wanaokuambiaje? Cha utoto. Rafiki yangu uko kazini nakwambia kimewaka. Sio kazini tu, hadi nyumbani. Juzi hapo kaja baba akamleta mkewe. Katika kumhudumia mkewe, mkewe kapoteza maisha. Acha mume asije kunifuata mimi rafiki yangu. Umeniulia mke wangu. Umeniulia mke wangu. We, hizo kelele, hizo vitisho. Niyo miasia. Yaani rafiki yangu hata huko barabarani natembea sina amani. Yaani na wasiwasi anaweza kanitumia hata watu waje kuniua. Yaani sasa shoga yangu hapa ninavyokuambia, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nije kuomba ushauri kwako. Yaani nilichokuwa nawaza mimi kwenye akili yangu rafiki yangu, nilikuwa nataka niende kwa mwenyekiti au kama sio kwa mwenyekiti, niende kwa mjumbe. Kama sio kwa mjumbe nikamshtaki kabisa mahakamani. Kwa sababu
Sikushauri hivyo shoga yangu. Sikushauri. Maana hii kesi ni kubwa. Ukienda kwa mwenyekiti, ukienda za serikali za mtaa, ukienda kituo cha polisi, shoga yangu shangaa ukapewa kesi ya uuaji. Na ukienda jela shoga yangu utoki. Upo. Yaani hapa tu nikwambie cha kufanya. Mimi kuna sehemu nataka nikupeleke shoga yangu. Na nitakapokupeleka hiyo sehemu, unaenda kulisizisha zii, unadhani nitasikia chochote? Huyo mtu tunamfunga hichi kidomo. Kama ataongea, Hawezi kutoa hata kauli hata hii mmoja. Upo.
Huku kufungana mdomo huko sio dhambi tena za kuuana, rafiki yangu.
Tuane kisa nini tupate dhambi hapa duniani? Yaani yule mtu tunaenda kumfunga kilimilimi, akikuona anakuona kinyesi cha mavi. Yaani anakupita hapo hata hawezi kukujua. Kwa sababu hii kesi ni kubwa sana rafiki yangu. Na ukitaka kufanya ya mambo yote moyo wako uridhike. Upo. Mimi kuna sehemu za kupeleka. Haya mambo yote tutayamaliza.
Shoga yangu nimekuelewa. Ndio maana nimetoka huku nakotoka nije kwako kuomba msaada.
Sasa poa basi, ukiwa tayari utanicheki.
Hamna shida. Kipenzi, lakini usichelewe. Unaelewa tena mwenzio sina amani.
Haya, poa.
Ah, poa, bye.
Haya, poa.
Inauma kisa pesa mtu afe, inauma vipi madokta msitete.